Sio kila madhaifu yanabebeka kwenye mahusiano, mengine hayabebeki. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza na kutufollow pia. Moja kati ya kitu muhimu sana katika suala la uchumba ni kusomana tabia kabla ya kufanya maamuzi ya kuingia kwenye maisha halisi ya ndoa. Uchumba si mchezo halisi, hii ni kwa sababu uchumba ni sawa na mazoezi tu. Ili mechi yenyewe au ndoa ndiyo mchezo wenyewe. Kama hautakuwa makini na mazoezi, huenda ukiingia kwenye mchezo halisi usifurahie mchezo huo. Hivyo kwa kila mwenye uwezo wa kusoma au kusikia, basi ninalo jambo muhimu ambalo napaswa kukukumbusha siku ya leo, ambapo jambo hilo si jingine bali unapaswa kukitumia vyema kipindi cha uchumba vyema kusoma tabia ya mwenza wako kabla hamjaingiwa na uamuzi wa kuelekea katika ndoa. Ni muhimu sana kipindi hiki cha uchumba kuzisoma vyema tabia za huyo unayetaka kuelekea naye kwenye maisha ya ndoa, kwa sababu kama hatakuwa makini utatengeneza maisha ya majuto milele. Hii ni kwa sababu hapo awali wakati wa uchumba hukuwa makini na kuzielewa vyema tabia za huyo mchumba wako. Ni muhimu sana kuzijua vyema tabia za mchumba wako ili kuepuka yale ambayo yanaepukika katika maisha halisi ya ndoa. Katika hili unapaswa kuelewa kuwa katika sayari ya dunia hakuna aliyekamilika. Kila mmoja ana madhaifu yake, lakini hata kama ipo hivyo unapaswa kuwa makini kwa sababu si kila madhaifu yanabebeka. Yapo madhaifu mengine ni ngumu sana kubebeka, na wakati mwingine watu wengi huyapuuza sana katika uchumba, na ndio hayo hayo ambayo yanakuwa chanzo cha ndoa nyingi sana kufa. Hivyo naomba nitamatishe kwa kusema si kila madhaifu yanabebeka. Ni muhimu sana ujifunze kuyabeba madhaifu yale unayoona hayawezi kukuletea shida mbele ya maisha yako ya ndoa. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakini unahitajika.